Katika nchi zetu hizi za jirani, nchi gani ina magazeti kama yetu kwa idadi? Wacha content. Nani? Sisi hapa chungu mzima. Kama ingalikuwa ndio kipimo cha maendeleo, tumeendelea kweli kweli. Yes. Walikuwa wanasema mimi na dictatorial tendency sana. Ngoja niwaambieni basi. Mimi ndio niliyemwambia Aga Khan, njoo anzisha magazeti mengine hapa ya serikali na IPP, hayatoshi peke yake. Nataka ku broaden perspective, ndio maana ikaja kampuni ya Mwananchi na kuanzisha kwa Citizen na Mwananchi. At my request. That's the kind of intolerance I have. Katiba. Ah, nanyamaza bwana, taacha bwana. Eh? Mimi si mshauri wa rais, niliulizwa tu maoni yangu. Mheshimiwa Warioba alifuata, nikatoa maoni yangu, lakini sikuwa kwenye ngazi yoyote ya uamuzi juu ya katiba hii kabisa. Kwenye chama changu sikuwemo, kwenye serikali sikuwemo. Kwa hivyo siwezi kucomment katika hiyo hata kidogo. Ndio unajua, na waandishi wangalipenda sana nitoe maoni. Lakini vile vile attitude hii ya kufikiri kuna holy grail ambayo itasort out problems zote. Wapi inatoka hii jamani? Tujiulize kwa nini na kwa namna gani ile katiba ilikwama. Ndio. Kwa nini na kwa namna gani? Mimi sijasikia analysis ya namna hiyo hata kidogo. Isipokuwa kusema tu kuna watu wachache wanataka kushika madaraka wao tu basi. Hey, come on. Let's have some serious analysis. Process hii ilikuwa determined namna gani? Na mengine maswali mengi. Mimi utaniwia radhi. Mimi nataka kumalizia kwa kuomba tena. See, we must have serious discussions katika nchi yetu. Sio kulaumiana tu, sio kudai tu. Kuwezesha freedom of expression is one thing, lakini kuitumia hiyo expression kudiscuss, kuanalyze, kupima na kufanya maamuzi sahihi ni kitu tofauti kabisa. Maybe that's why I was a bad politician. Really, we must get to grips with the problem. Alivyosema Professor Shivji hapa, hivi kweli economic partnership agreement kati ya European Union, the most powerful economic bloc in the world, and the least powerful economic blocs in Africa. What partnership is this? Kwa nini sisikii analysis za namna hii? Kwa nini sisomi analysis za namna hii? Kwa nini hatufanyi finger pointing hapo? Why? So, in a word, nirudie niliyosema wakati naondoka madarakani. Nchi hii tutaiendeleza sisi wenyewe. Mimi najua wanasema unapenda uwekezaji na uwekezaji, sawa sawa, lakini sisi wenyewe ndio tutakao develop hapa. Hata mwekezaji akija tuzungumze, wewe utapata nini, mimi nitapata nini. Halafu tuweke muda ambapo tunafanya review tena. Lakini unazungumza science na technology, lakini unafikiri unaweza kusema, kwa kusema hivyo tu utaweza kutoa the gold from down there au the gas from down there? Hata kidogo. Na huyo anayeleta hizo fedha hazileti kama zawadi, anakuja kuwekeza. Na fedha nyingine mara nyingine sio zake, ni savings za wananchi katika nchi yake. Sasa mtagombana bila analysis, bila nini? Hapana.
It will not be just, it will not be fair. So, my plea is let us have more engagement na issues